Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Baba uliyeumba mbingu na nchi, unayetawala kwenye kiti chako cha enzi, wewe uliye mfalme unayezungukwa na utukufu wako, enzi yote iko chini ya mamlaka yako, vitu vyote vinasujudu na kuanguka mbele za kiti chako cha enzi. Wewe ni mtakatifu unayezungukwa na utakatifu, umetamalaki juu ya dunia yote, na mahali hapa uwepo wako umetuhifadhi na kutufunika, na utukufu wako umelijaza hema hili kwa ajili ya kuzihudumia roho zetu na nafsi zetu. Karibu Bwana wa majeshi, ukaseme nasi kupitia neno lako, utujenge na kutupanda ili tuzidi kuimarika, tusitikisike katika mazingira yoyote tunayoyapitia. Duniani humu kuna upepo, kuna mawimbi, kuna dhoruba, kuna changamoto, kuna wanadamu, kuna viumbe, lakini wewe Mungu unatushindia. Na Mungu ukiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa kuwa ulitupenda upeo, ndio maana ulimtoa Yesu akaja akakaa kwetu, nasi tunauona utukufu wako katika maisha yetu, ukituponya na kutuganga majeraha, ukiturudisha kwenye nafasi uliyokusudia tuwe, na ndio maana tunashinda, na sisi ni washindi, maana unatafuta washindi. Karibu sasa ili utuhudumie katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Tuna ujumbe mzuri leo ambao utakuimarisha katika mazingira yoyote unayoyapitia au uliopo sasa. Ujumbe wangu unauliza, je, unampima Mungu katika yale unayokutana nayo? Maana watu wengi wanaangalia yale yanayowapata au yanayowasibu kama ndicho kipimo cha Mungu wao. Mungu wetu apimwi kulingana na mazingira tuliyopo. Mungu wetu apimwi kulingana na hali tulizonazo. Mungu wetu apimwi kulingana na mali tulizozipata. Mungu wetu apimwi kulingana na mafanikio tuliyonayo. Kwa hivyo usimpime Mungu kwa kutazama mazingira ulionayo leo. Huo ndio ujumbe wako. Sema, huo ndio ujumbe wangu. Mwambie jirani yako, huo ndio ujumbe wangu. Kama hutaki kumwambia, utabaki ukipima Mungu na mazingira yako. Mtume Paulo aliandika kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Tunamwona Mtume Paulo anazungumza juu ya imani ya mwana wa Mungu. Paulo aliishi kwa imani, na wewe unatakiwa uishi kwa imani katika mazingira yoyote unayoyapitia. Kwa imani ya namna gani ambayo Paulo aliishi? Anasema Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao katika mwili huu ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa kwa Kristo alishajitoa kwa ajili yako. Kwa hivyo unaishi imani ya mwana wa Mungu ili kuwezeshe kukabiliana na changamoto zote unazokutana nazo katika maisha. Kwa imani katika mwana wa Mungu, ukisikiliza neno hilo utaliona kama ni dogo vile au haliwezi kukusaidia. Lakini zaidi ya hiyo, Mtume Paulo aliishi imani hiyo siku kwa siku, akiamini ya kwamba mambo yoyote au jambo lolote ambalo anakutana nalo, jambo lolote au kitu chochote kisingeweza kutokea kilicho kibaya kwa kulinganisha na imani ya mwana wa Mungu aliyoishi. Na sisi leo tunahitaji kuishi imani ya mwana wa Mungu ambayo inaishi ndani yetu, maana uhai tulionao ni kwa ajili yake, na Kristo anatupa uhai kwa ajili yetu ili tupate kuishi katika mazingira yoyote tunayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamuona Mtume Paulo anasema aliamini katika mambo yoyote, haleluya, katika chochote kinachoweza kutokea, pengine ni vita, pengine ni misiba, pengine ni magonjwa, pengine ni uhitaji. Katika hali yoyote, katika mazingira yoyote, ni lazima tuishi hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Hii imani ambayo pengine yaweza kuonekana haiwezi kubadilisha mazingira yetu na haitaweza kubadilisha mazingira hayo, bado Mungu anaangalia hiyo imani iliyoko ndani yako ambayo ni ya mwana wa Mungu, maana imani ni Mungu mwenyewe, ndiyo Yesu mwenyewe. Imani si kitu kingine, imani ni Mungu mwenyewe. Tunahitaji kuishi hiyo imani katika mazingira yoyote, hata kama hayatatubadilisha, hata kama mazingira tunayofesi au tunayokabiliana nayo haitabadilika, bado imani ya Mungu itasimama pale pale. Uishi na uamini kwamba chochote hakitaweza kutokea kwa sababu ninayo imani ya mwana wa Mungu. Sisi tumesimama kidete kinyume na magonjwa au maradhi yoyote yatakayotoka mashariki ya mbali, magharibi ya mbali. Tunaamini kwamba Mungu wetu ni mponyaji. Tunaamini kwamba Mungu wetu hataruhusu mambo mabaya yatuingilie kwenye hema hii. Hayatatuingilia kwenye hema zetu za nyumbani kwetu, wala kukaribia mlango wa hema yetu. Hiyo ndio imani tuliyonayo katika mwana wa Mungu. Na hatuogopi chochote, hata kama mazingira yoyote yatabadilika, hata kama watu watakuinukia, watakukataa, bado imani ya mwana wa Mungu iendelee kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii ndio imani ambayo inaweza kutubadilisha sisi wenyewe katika mazingira yetu. Sisi tunaweza tusibadilike kwa mawazo yetu na kwa akili zetu, lakini imani ya mwana wa Mungu inayoishi ndani yako na inayosababisha uhai ulionao uendelee kuwepo kwenye maisha yako itakubadilisha. Itakubadilisha. Kama watu unawaona walivyokuwa wabaya, wakora, majambazi, walaunga, wavuta bangi, wamekubali kuacha na leo wako kwa Yesu. Hiyo imani ya mwana wa Mungu iendelee kukubadilisha na itakubadilisha tu. Haleluya. Tunaona Mtume Paulo akiendelea kumtukuza Mungu kwa yale aliyokutana nayo kwenye maisha yake. Nimesema usimpime Mungu katika mazingira yako. Nataka nizungumze polepole leo. Tunampimaje Mungu katika mazingira tunayokutana nayo? Tunaishi katikati ya watu ambao pengine sio marafiki. Tunaishi kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Tunaishi katika kipindi kigumu ambacho kina majaribu mengi yanayoinuka. Kipindi cha corona, dunia nzima na Tanzania na viongozi na wanasiasa wanapigia chapuo. Lakini sisi tumesimama kwenye imani ya Mungu, tumesema hakuna kitu kama hicho. Hizo ni ngonjera na tunazikataa kwa jina la Yesu. Sasa nataka niseme, pamoja na mazingira unayokutana nayo au uliyomo na unayokabiliana nayo na changamoto unazokutana nazo na majaribu unayokutana nayo, lazima ukubali Ndiyo imani yenyewe, na tunapomuishi yeye katika imani hiyo, kuamini kwamba yuko ndani yetu, mazingira yoyote yanayoweza kutokea kwenye maisha yetu, yeye aliyeko ndani yetu atakabiliana nayo. Haleluya! Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kuliko unavyowaza, kuliko unavyoomba. Yeye yuko tayari kukupigania, yuko tayari kukusaidia. Amesema sitakusahau wala sitakuacha kabisa, na yuko tayari kuhakikisha miguu yako haisogezwi wala haitelezi wala hujikwai wala kuanguka. Hata kama utaanguka, bado atakuinua, kwa sababu wewe ni wa kwake. Alikugharamia, alitoa uhai wake kwa ajili yako, na yuko mahali hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kilichokufa ndani yako kiweze kuishwa, viungo vyako viweze kuishwa, kazi yako imekufa itauishwa, pengine ni tumbo lako limechelewa kupata mtoto. Yuko hapa kwa ajili ya imani hiyo uliyoipokea iweze kutenda jambo kwenye maisha yako. Na kwa kuwa mwezi unaokuja ni mwezi wa kufanya kitu ili uweze kurejeshewa afya yako, furaha yako na amani yako, basi uko tayari kuipokea imani ya mwana wa Mungu. Tunapitia katika mazingira magumu, pengine ni mazingira ya chakula, pengine ni mazingira ya uhitaji wa kiuchumi, pengine ni mazingira ya uhitaji wa kiafya, pengine ni mazingira ya familia. Maanake wengine tuna extended family, tunahitaji kuhakikisha familia tunazoishi ndani yao waweze kumwona Mungu wetu, lakini wao wanapinga imani yako. Pamoja na kwamba wanaipinga imani yako, wewe ukiishi imani ya mwana wa Mungu, bado huyo mwana wa Mungu atadhihirika kwenye maisha yako, kwa sababu utakabiliana na changamoto za kupingwa, za kukataliwa, na bado watakuamini kwamba unaye Mungu wa kweli, na wataishi kama wewe unavyoishi kulingana na mabadiliko uliyoyapokea. Ukibadilika utabadilisha wengine, na ukiwabadilisha wengine, na wengine watawabadilisha na wengine, kwa jina la Yesu. Haleluya. Sababishia kuishi mazingira yoyote. Na Mtume Paulo amekuwa kielelezo cha imani katika majaribu ambayo alikutana nayo. Sidhani kama kuna mtume aliyepata majaribu makubwa kama Mtume Paulo. Tunamuona Mtume Paulo anaelezea mapigo aliyopigwa. Ile kitabu cha Wakorintho wa pili sura 11 kuanzia mstari wa 25 hadi 27. Anasema hivi: mara tatu nalipigwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi, kutwa kucha nalipata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari za mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za ndugu wa uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, haleluya, katika njaa na katika kiu, na katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Haleluya. Nafikiri wewe hujawahi kufikia kwenye mapigo hayo, pengine hujawahi kupita kwenye mapito hayo, lakini Mtume Paulo anataka akuambie hayo unayoyapitia, dhoruba hizo unazokutana nazo, upepo mbaya unaokutana nao kwenye maisha, bado utasimama kwenye imani ya mwana wa Mungu. Usiangalie leo unayokabiliana nayo, au usiangalie upepo unaokujilia. Niliwahi kufundisha nikasema, imani ni ukuta unaozuia vitu vibaya vya kukuangusha au vya kukusukumia mbali ufe. Tukiipata imani ya mwana wa Mungu, hata kama taifa linapitia katika mazingira gani, hata kama kanisa linapitia katika mazingira gani, hata kama mtu binafsi anapitia katika mazingira gani, imani hiyo itamsaidia Mikopo sio mibaya, inategemea ni mkopo gani unaokopa. Hayo yote ni majaribu. Haleluya. Tunapokuwa tunafanya aina hii ya hofu ambayo inaweza ikasababisha usione kama Mungu yuko karibu na wewe. Wengi hapa tumejaa hofu. Kuna wengine wameshindwa kuja kanisani kwa sababu hawana nauli. Wapo kabisa. Yaani anasema nitaendaje kanisani mimi sina hata cha kumpa Mungu. Mungu hajakutuma pesa. Mungu anataka roho yako. Mungu hajakutuma nini? Anataka roho yako na shukurani basi. Uwe nacho usiwe nacho, ili mradi uhai ulio nao ni uhai wa mwana wa Mungu aliyeko ndani yako, na imani ulionayo ni imani ya mwana wa Mungu inayoishi ndani yako, ili uweze kukusaidia ukabiliane na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Tusiweke hofu yoyote katika mazingira tunayopitia. Mimi ninaweza nikawa role model wako au nikawa kielelezo chako. Kama ni masuala ya majaribu, nilishapitia huko. Kila jaribu unalolisikia niliwahi kupita huko. Habari ya kuishiwa na kufahamu vizuri, habari ya kuwa nacho ninafahamu vizuri. Watu wengi wanajenga imani pale ambapo wanapoona mambo yamekaa vizuri, mifuko iko sawa. Mtu akiwa na pesa ndio anashangilia. Kama hana pesa Mungu hayupo. Maana yake pesa ndio Mungu wako. Kwa hiyo huna imani ya mwana wa Mungu. Nataka leo ujifunze kutokumpima Mungu kulingana na mazingira unayopitia. Kama unampima Mungu kulingana na hali yako ulionayo, uchache ulionao, ukasema pengine Mungu yuko mbali na wewe, unafanya kosa kubwa la kiufundi. Haleluya. Tunaona Mtume Paulo hapa anaelezea mambo aliyokutana nayo katika utumishi wake, lakini bado aliendelea kuishi imani ya mwana wa Mungu. Na wewe pia unatakiwa uishi imani ya mwana wa Mungu. Wengi wanapenda wamtumikie Mungu wakiwa vizuri, wakiona wamepungukiwa, imani hiyo inakufa. Biblia inasema sisi hatukupewa roho ya hofu au ya woga, bali tumepewa roho ya kuita wana, ya kulia Aba. Maana sisi tunaye Baba mwenye uwezo wote zaidi ya majaribu, zaidi ya nguvu zozote za upinzani kwenye maisha yetu. Mungu wetu ni zaidi ya hicho unachokutana nacho wewe. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, ukiona matatizo yamekuinukia, inuka zaidi ya hayo matatizo. Na matatizo yakiwa magumu zaidi, kuwa mgumu zaidi. Kadiri unavyozidi kuwa mgumu zaidi, matatizo yanakuogopa. Yakikuogopa wewe, kuwa mgumu kuliko jiwe, utayashinda majaribu kwenye maisha yako. Watu wengi hawajui kwa nini wanaangukia kwenye majaribu. Ni kwa sababu ya kuikataa imani ya mwana wa Mungu. Wanaanza kulalamika, wanaanza kunung'unika, wanaanza kuona kama Mungu hayupo. Kuna wengine wameacha imani kwa sababu ya vitu vidogo wanavyokutana nayo. Ni kwa sababu wanapima mazingira. Usimpime Mungu kulingana na hali ulionayo. Mtu anapokuja kuiba, mtu anapoiba ni kwa sababu haamini Mungu kwamba atampa. Sisi wote sikuwa watoto. Kuna watoto walikuwa wanadokoa hapa, nikiangalia midomo walikuwa ni wadokozi dokozi. Maana yake walikuwa waamini kama wazazi wao watawapa. Maana yake walijichukulia kwa sababu ya kutokuamini kwamba wazazi watawapa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunatenda makosa, tunaanza kujichukulia au kujifanyia badala ya kumtegemea Mungu. Kuishi imani, maana mahitaji yanaweza kukulazimisha ukafanya kosa, na si wewe, ni kwa sababu ya kutokuamini kwamba Mungu anaweza kukupa kile unachokihitaji. Na uzuri wa Mungu alishakusamehe, wala usihukumiwe juu ya hicho ulichopitia. Ulifanya kwa sababu ulikuwa mtoto, sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Imani ya mwana wa Mungu izaliwe humo ndani yako. Wana wa Mungu, nataka niwaambie, dunia tunayoishi lazima ukutane na jaribu. Kila jaribu lazima Kuhakikisha anatoa huduma yako, lakini yeye hakamilishi ile huduma. Mwenye kukamilisha yupo. Kama sisi ni mawakala kwa ajili ya watu ya Mungu, waimbaji wamesema sisi ni mawakili wa siri za Mungu, ni wakala. Wanasema wakili ni wakala, anatumiwa au anatumika na Mungu. Kama wewe ni wakala, usiangalie sana habari ya watoto wako watakuwaje, anayejua ni Mungu zaidi. Mume wako, sijui mke wako, usilaumu chochote juu ya chochote kinachokutokea kwenye maisha yako. Yupo anayekamilisha, yupo. Haleluya. Paulo alikutana na matatizo mengi pamoja na shutuma za taifa lake na Wayahudi wenzake na hata mitume wenzake walimkimbia, lakini aliendelea kuishikilia imani ya mwana wa Mungu. Najua na wewe unapigwa kwa maneno, na wakati mwingine kwenye familia wanaweza akakukataa kulingana na yale uliyopokea kwangu, na wakati mwingine wanakubeza na kuita mwemezi, hata ukianza kuomba, acha wakuite hivyo, wacha wakubeze hivyo. Yupo ambaye anatenda mambo usiyoweza kuyajibu. Yeye atajibu maswali yote, yeye atakufunika na kukuficha na kukuhifadhi, maana sisi tunalindwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Sikiliza mwana wa Mungu, hii ndiyo imani ya mwana wa Mungu iliyoko ndani yetu, pamoja na mazingira tunayoishi, pamoja na hali ngumu ya kiuchumi tunayokutana nayo, pamoja na matatizo mbalimbali ya kuuguliwa, kuuguza, na wakati mwingine tunakuwa hatuna fedha, wakati mwingine tunauza vitu vyetu ili tuweze kupata afya kwa kuinunua, lakini imani ya mwana wa Mungu bado ipo. Ukiishi itakubadilishia mazingira yako ambayo yanakabiliana na wewe. Haleluya. Wasikilize watu watatu. Kuna watu watatu hapa, ngoja nitakupa mfano wake. Hawa watu ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Tuanzie mbele kidogo ili tujue kwa nini walijibu hivyo. Tuanzie mstari wa 8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach, Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawakuitumikia miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akaitoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mkuitumikia miungu yangu, Mungu wangu, wala kusujudia sanamu yangu ya dhahabu Simamisha. Ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa sasa, mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto, iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono katika mazingira uliyopo sasa?
Sikiliza maneno aliyosema.
Utalazimishwa kufanya kitu ambacho hukitaki na Mungu hakitaki. Utalazimishwa kutii sheria au amri ambazo Mungu hajaziweka kwa ajili ya kukusaidia. Kuna mkakati, muda mchache ujao mtalazimishwa kuchanjwa. Kuna mkakati, mtalazimishwa kuchanjwa kwa lazima. Sasa mtakuwa kama Shadraka na Meshaki na Abednego, au mtatii, mtaangukia hiyo sanamu, mtaisujudia hiyo sanamu. Na wapo wengine wameshasujudia sanamu miongoni mwetu. Na kama tunaamini kwamba hakuna kitu kama hicho na wala hakitatokea, tutasimama kwenye imani ya mwana wa Mungu, na iwe hivyo na kuzidi. Tunajaribu kuwaelimisha watu wasikubali kusujudia sanamu ya dhahabu iliyojificha kwenye chanjo, kwenye korona. Hili ni jaribu letu, na Mungu atatupa mlango wa kutokea kama aishivyo. Na kama wanadamu ni Mungu, basi Israeli na aseme sasa, kwa kuwa Mungu tuliye naye ni zaidi ya wanadamu hao, ni zaidi ya serikali yoyote duniani, ni zaidi ya Mungu awaye yote. Atatupigania na sisi tutanyamaza kimya, na tuko tayari kunyamaza kimya kwa sababu tunaye anayetupigania. Nataka niseme leo, siogopi chochote, siogopi lolote. Nawaambia hivi, iko mikakati wanaiandaa kuwachanja kwa lazima, na mtachanjwa. Utaenda hospitali pale, watakwambia leta cheti, una ndugu yako kalazwa. Unataka kufungua benki account, wanakwambia lazima uwe na cheti cha nini? M-Pesa hutaweza kuitumia. Nataka niwaambie wana wa Mungu leo, ni lazima tusimame kwenye imani ya mwana wa Mungu. Sisi wote tukiwa na imani ya mwana wa Mungu hapa kama tulivyo, na wale wanaonisikiliza kwenye YouTube, watakaonisikiliza kwenye redio, wasimame kwenye imani ya mwana wa Mungu. Tusiposimama kwenye imani ya mwana wa Mungu, itatokea kama ilivyotokea kwa kina Meshaki na Shadraka na Abednego. Kuna mambo mabaya yanaandaliwa kwa ajili yako. Kipindi tulicho nacho ni kipindi cha majaribu, na ndio maana mwaka huu tulipewa neno kwamba ni mwaka wa kutiwa nguvu. Tutatiwaje nguvu kama hatuna imani katika mwana wa Mungu? Tutawezaje kushinda majaribu yanayoinuka sasa? Mikakati inayopangwa kusilimisha, kurasimu au kurasimisha. Unajua, kurasimisha maisha ya mtu sio kitu cha mchezo. Maisha ninayoishi yana thamani kubwa kuliko hiyo chanjo, kuliko hizo pesa wala mikataba ya kimataifa. Maisha na uhai wa mtu una thamani sana, na Mungu anatuangalia kwa jicho la tofauti leo. Tukisimama kwenye imani ya mwana wa Mungu, tukasimama wote tukasema hatusujudii sanamu ya dhahabu, hatuiangukii hiyo sanamu ya damu. Najua watakasirika na wakasirike, lakini Mungu kama aishivyo atasimama na kanisa, atawaangusha. Atafanyaje? Atawaangusha. Sisi kwetu tunawaita babisha. Babisha ni watu ambao huwezi kuwajua, wanaongea vizuri wakionyesha kwamba wanataka kukusaidia. Tunataka kuwasaidia watu wenu. Wewe una mtu? Watu ni wa Mungu, sio wa mtu. Sisi ni mali ya Mungu. Huwezi kuchezea uhai wa mtu kwa sababu wewe umepata kitu au unatamani kupata kitu. Huwezi kuuza uhai wa Watanzania kwa sababu unataka misaada. Sisi sio watu wa kutolewa kafara au kutolewa Natoa dhamana ya nyumba yangu niliyojenga, lakini maisha ya mtu hayajahusika na mtu. Tunajengwa na Mungu, uhai ni wa Mungu, afya tulionayo ni ya Mungu, na kila tunachoishi ni cha Mungu. Haleluya. Tunaona wakina Shadraka wanasema, sikiliza ule mstari wa 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako. Ee mfalme, wewe uko tayari? Uko tayari kuikiri hiyo imani? Haleluya. Uko tayari kuikiri hiyo imani? Mimi sifundishi watu waoga. Sisi hatujapewa roho ya uoga, tumepewa roho ya uwana. Mwana wa Mungu haogopi. Usiogope kwamba watakunyima hiki. Nilienda Kaliua, nilikuwa natoa mfano juzi. Walipoona gari, maanake niliingia msituni, gari ikakwanguliwa na miti. Sasa wanapoona gari nyeusi linaenda mpaka msituni, linapita kwenye vigari vichochoro, wanakimbia, wanajificha, na simu wakawa wanazima. Maanake tulikuwa tunawafuatilia watu. Wakasema sisi tuko mbali sasa hivi tuko Urambo. Baadaye wakawa wanaulizana, walikuja kufanya nini? Wanapigiana simu. Hao walikuwa wanatafuta mashamba. Kumbe mashamba wakatoka. Sasa mimi nikapata nafasi ya kuongea nao. Kwa nini mnakimbia? Wanasema sisi hiyo haituhusu. Na tumeamua sisi kukaa porini. Wakija tunazama. Watu wa mjini utazama wapi? Mjini utazama wapi? Nikuulize, utazama wapi? Haleluya. Shadraka na Meshaki na Abednego walisema, Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru hiyo iwakayo moto, na atatuokoa na mkono wako. Mungu atatuokoa na hilo tanuru la moto na mkono wao. Haleluya. Tuko katika kipindi cha hatari. Ni kweli mwaka ujao ni mwaka wa kula mema ya nchi, lakini watakao kula mema ya nchi ni wale watakaosimama na imani hii. Lakini kama utasimama na imani hii ya kupinga, hayo mema ya nchi utayasikia kwenye historia. Tunataka watu ambao ni hodari. Shida iko kwa vijana wetu. Leo kwa mtoto wangu ananitumia, yule wa mwisho ananitumia message, anasema, baba, mimi sielewi. Uko serikalini, haelewi. Keshapata woga. Nimemwambia acha kazi, njoo tupige injili hapa. Sasa unang'ang'ania serikalini, watakutoboa. Na bado mimi nakuhitaji, hujazaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida, kuna vitu ambavyo vimejificha kwenye mambo haya. Na si kwamba tunaichukia serikali, tunaipenda. Tunawapenda watu wa serikali, tunafanya kazi nao vizuri, lakini tunapofika kwenye uhai wa mtu, uhai wangu, no. Uhai wako hapana. Sema hapana. Uhai ni uhai ambao una thamani, ambao Mungu anauangalia sana. Mtu asicheze uhai wako. Na hata Mtume Paulo anasema mtu asiudharau ujana wako. Maana yake uhai ulionao usidharauliwe. Imani ulionayo isidharauliwe. Na ndio maana swala la imani ni kitu kingine. Uwe serikalini, swala la imani ni kitu kingine, maana kinagusa roho za watu, kinagusa maisha ya watu. Ni kweli sio kweli? Hivi hapa mtu akikwambia nenda pale kavue nguo alafu tembea uchi, mimi nitakugeuza usionekane, utakubali? Unaweza ukaamini? Lakini zamani mlikuwa mnaamini, Tunataka wote mnaokiri jina la Yesu tunawapiga risasi wote, tunazo risasi za kutosha. Wakristo wakasema sisi kukiri jina la Yesu hatutaki kufa. Wote wakamkataa Yesu. Mchungaji akasema nipige mimi risasi hao wapone. Wanajeshi wakasema kwa kuwa mchungaji umemkiri Yesu na unataka kufa, haufi, watakufa hao. Piga mstari, wakaanza kuwatwanga risasi. Sasa mnangoja mpaka muuawe ndio muweze kukiri imani ya mwana wa Mungu. Kukatokea uamsho mkubwa sana kwa Tamara miaka ile. Magereza yalifungwa yakageuzwa kuwa makanisa. Sasa na sisi tunataka kuona uamsho huo unatokea. Ifike wakati mtu asimamie imani yake hata kufa. Linda imani hiyo, uilinde imani hiyo uliyoipokea. Sio bla bla. Watu wako hapo kwa sababu wanataka kupona. Wakishapona hawamtaki Mungu. Hiyo sio imani. Watu wako hapo kwa sababu wana shida. Usimpime Mungu kwa sababu ya shida zako. Usimjaribu Mungu kwa sababu ya matatizo yako. Usinungunike kwa sababu unahitaji. Simama kwenye nafasi hiyo. Wale Wayahudi watatu wakasema, sisi tunaamini Mungu tunayemtumikia. Na leo uanze kusema hivyo, ninaamini Mungu ninayemtumikia ataenda kufanya jambo kubwa. Yuko tayari kubadilisha upepo huo. Yuko tayari kugeuza mawazo yao. Yuko tayari kuwapa moyo wa rehema, kutukumbuka sisi wa Tanzania. Yuko tayari kuwapa moyo wa hekima ili wasitupeleke wanavyotaka wao. Tunampenda Mungu kweli kweli, na tunampenda Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Hakuna mahali ambapo kuna amani kama Tanzania. Ingawa kuna vibaka wengi. Vibaka sio lazima wakuibie simu au pesa. Mtu anaweza kawa na mawazo ya ukibaka. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kumwabudu yeye tunayemwamini. Uko tayari kuendelea kumwabudu yeye unayemwamini? Leo kuna tatizo. Jana nilikuwa nafundisha hapa ndoa. Kuna watu wanaolewa kwa sababu wanataka pesa. Mume ana kazi. Akifukuzwa kazi mwanaume, ndoa imeisha. Si ulifuata pesa? Si ulifuata kazi? Kwa hiyo hatuoi kazi, hatuoi pesa, hatuoi elimu, hatuoi cheo. Tunaoa mwanamke, tunaolewa na mwanaume, si ndio? Nataka uwe na imani, hata kama mume aliyekuoa akifilisika au akifukuzwa kazi, bado ataendelea kuwa mwanaume, kwa sababu maumbile yake hayaondoke kwa sababu pesa zimeisha. Ndoa nyingi zinayumba kwa sababu watu hawana imani katika Mungu. Pesa zikiisha, magomvi yanaanzia hapo. Kuachana, taraka zinaanzia hapo. Kama uliolewa na pesa, zikiisha basi. Bwana Yesu asifiwe. Usijali chochote kitakachotokea. Baadhi ya Wakristo wanaweza wakamtilia mashaka Mungu kulingana na mazingira wanayopitia au pendo la Jumapili tulisema kitu gani tulicho nacho? Pendo la Mungu kwetu. Lakini watu wanatilia mashaka kama Mungu anawapenda. Mtu mwingine anaweza kukaa akasema, hivi kweli mimi kama Mungu ananipenda, haya kwa nini anipata? Why not you? Kwa nini asiwe wewe? Kwa nini mimi nimeomba hapa, nimekuwepo toka mwaka umeanza, nimehudhuria maombi, lakini bado matatizo hayajaisha. Mgeni mmoja akanifuata jana juzi, nimesali hapa mara tatu, nina shida nataka nikwambie. Ninamwambia kaa chini utulie.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Je, niulize, kweli Mungu anatupenda? Nisikilize jibu. Je, kweli Mungu anatupenda? Kweli Mungu ni mwenye nguvu? Je, mambo yakiinuka unaweza ukaendelea kukiri imani hiyo kwamba Mungu ni mwenye nguvu, tena ananipenda, pamoja napitia haya, yuko tayari kunisaidia? Unaweza? Ndio maana wa Pentekoste walitafuta njia ya kukwepa matatizo ni kufunga na kuomba ili majaribu yasizidi. Majaribu hayawezi kuzidi, hayawezi kuisha kwa sababu unafunga na majaribu yapo kuipima imani yako. Majaribu ni jaribu la kupima imani, maana kinachojaribiwa ni imani ulionayo, kama unayo ya mwana wa Mungu au unayo feki. Tutaona. Mimi nimeanza huduma hii na wajua wengi hapa mlioko hamjaanza pale, ni wachache, na naweza nikawataja fulani fulani fulani, najua wengi hapa ni wageni. Wale wengine ile imani walipopata msukosuko au majaribu yalipoinuka, wakasema pengine Mungu amemwacha Mwemezi. Mungu anakuacha wewe, aniachi mimi. Na wewe unamwacha Mungu kwa sababu una imani ya mwana wa Mungu. Haleluya. Haya ni maneno au mawazo yanayozaliwa kwenye moyo wa mtu au yanayozalishwa na mtu kutokuamini, na anaweza kuungwa mkono na adui akasema, kweli kama Mungu anakupenda ungeugua? Kweli kama Mungu angekupenda ungeugua jana? Ulienda kwa mpendwa akakunyima pesa. Unaona kanisa halina upendo. Hivi kanisa upendo ni kwa sababu mnapeana vitu, ndio upendo. Mimi nakupenda hata kama sijakupa kitu. Mawazo hayo yanaweza yakazalishwa na kuungwa mkono na adui. Na adui mara nyingi huweza kuweka chumvi, anasema kweli wewe hujaokoka, ndio maana watu hawakupendi humu kanisani, ndio maana hata mchungaji leo amekupita bila kukupa mkono. Hata mimi nilikuwa na mawazo kama hayo zamani zile. Nikiona mchungaji hajanisalimia akawasalimia wengine, naenda kuugua, nafunga na kuomba ili mchungaji anikumbuke. Mtoto mchungaji ana mawazo. Mimi hapa namaliza hapo, unakutana na message, mke wako anakuambia hujanitumia nyama choma. Hela haimo kwenye simu, naanza kuwa sasa nitaipata wapi ya nyama choma? Sijaribu tayari nimeshakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuja kuniambia shida yako, na waza lile tatizo nililokutana nalo hapa. Sijakusikiliza, usiseme Mungu amekuacha. Hapana, mimi sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shadraka, Meshaki na Abednego wao hawakusita kumwamini Mungu na wala hawakukaribisha mawazo ya kusema kwamba Mungu pengine akaja kutusahau tufe. Walisema tunaamini Mungu tunayemtumikia atatuokoa. Leo ni wangapi hapa tunaamini Mungu kwamba atatuokoa na hilo janga na hayo mawazo ya dunia? Dunia nzima ina mawazo kama hayo. Wanasiasa wote duniani wana mawazo ya aina moja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi lazima tuwe tofauti katika mitazamo, mawazo, hata mienendo, katika imani tuliyonayo. Maanake Mungu wetu, tunasema Mungu wetu ni mkuu sana, ana nguvu sana. Lazima hizo nguvu zionekane na ukuu wake uonekane katika kusimamia kile tunachokiamini. Ukisimamia kile unachokiamini, Mungu anatenda. Kama ukisitasita, Mungu anakuacha, unakufa. Ukisoma kitabu cha Waebrania anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yako haina furaha naye. Ukisitasita juu ya kile unachokiamini, Mungu anakosa furaha na wewe, anakuacha utumbukie huko. Lakini anasema jaribu halikuwapata ninyi Mungu akipenda, maana yake tunaamini kwamba Mungu atatuvusha, atatupa kesho yake iliyo njema zaidi, maana hatutayariki kwa ajili ya jambo lolote. Kwetu kuna